Yap. Bwana, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni sauti ya Papa Ramsi aka mwanaume wa Tanga kutoka Sheko TV au vipi? Bwana si mchezo kabisa. Hapa ndiyo Sheko TV Online, hapa ndio sehemu ambayo unaweza kupata ma interview ya kutosha kabisa, ma updates kabisa, bwana, matukio ya kutosha, lakini pia na ma comedy. Yeah. Kabla tujaendelea, hapo chini kuna neno subscribe unaligusa, alafu unakuwa mwanafamilia bora kabisa wa Sheko TV. Bwana, niko na Mnyamwezi. Niko na mshindi wa BSS, Hamis BSS, mshindi wa Bongo Star Search mwaka 2019, moja kati ya washindi ambao walikuwa wanafanya vizuri kabisa. Bwana, huyu mtu ni mtu wa matukio, lakini pia ni mtu ambaye anatoa vitu ambavyo vinaeleweka sana. Ninapozungumzia Hamis BSS, unakumbuka gitaa au vipi? Basi leo tuko naye hapa kwenye Kiguna Njia. Baki hapo hapo. Bwana Hamisi.
Inakuwaje bosi?
Bwana, kwanza nikae vizuri kwanza hapa. Pigi mambo yetu. Mzee wa matukio.
Noma sana.
Bwana, wewe ni mzee wa matukio ujue.
Mimi sio mzee matukio, matukio yananifuata.
Ngoja, ulikuwa mzee wa matukio hapa katikati, lakini matukio mbona amepoa hivi design hii? Au kuna nini tena? Au ufanye matukio sasa hivi unafanya kitu kingine?
Mimi nafikiri matukio yanaweza yasiwe sehemu sahihi kwa msanii ambaye anajitafuta.
Watu wengine wanafanya matukio kwa ajili ya kujipushi.
Sidhani kama matukio yanaweza kumpushi mtu, kazi zako unaweza kukupushi zaidi na zaidi.
Hamisi, umekuwa mtu mwingine sana sasa hivi. Yaani umekuwa mtu ambaye kama umekuwa hivi.
Tunakuwa kila siku na kila siku tunajifunza na kila siku tunapata fursa kama hivi za interviews, kwa hiyo tunajifunza vitu vipya kila siku.
Okay. Yule Hamisi wa BSS na Hamisi wa sasa hivi kuna tofauti gani?
Miso BSS na sasa hivi utofauti ni kwa yule ambaye ananiangalia.
Watu wamezoea kukona na gitaa pale news na kibarakashia nini.
Barakashia.
Dai bwana, wadau ndio wanakupigia nini, wamekuwa na BSS hapa nini?
Bwana wadau wanapiga.
Hebu ngoja kwanza tuambie kwanza hapa.
Bwana, Hamisa BSS na Hamisa wa sasa hivi sio tofauti kwa sababu ni yule yule. Tofauti tu kwa sababu sijavaa barakashia, labda siko na gitaa, lakini ndo mimi.
Hamisi wa BSS. Mziki wa sasa unaonaje? Ulikuwa kama unafanya kama mashindano kipindi kile, sasa hivi unafanya serious sasa.
Unajua mashindano ni mashindano, maanake mashindano ni ushindani, na siku zote unapokifanya cha mtu, watu wengi tunatofautiana sana katika ufanyaji wa mambo, ukizingatia BSS tulikuwa tunafanya cha vitu vya watu, na maana kopi za watu, na sasa hivi tunafanya nyimbo zetu. Kwa hiyo tofauti ni kwamba sasa hivi nafanya nyimbo za kwangu, zamani nilikuwa nafanya nyimbo za watu. Tofauti na hivyo tunaendelea kupambana, tunahangaika, Mwenyezi Mungu atajalia kheri.
Hivi Hamisi, ushawahi kupiga live band?
Live band mara chache sana, lakini sio mpigaji mzuri wa live band kusema nishapiga sana, hapana.
Gitaa umejifunzia wapi sasa kwa mfano Hamisi? Nimekuona na gitaa pale bwana, unakamata news. Mimi mara nyingi sana watu wa bendi naonaga unakamata gitaa mara nyingi sana yani.
Ni kweli mimi gitaa nimejifunza sehemu moja inaitwa KCC Kigamboni. Ni kituo ambacho kinafundisha sanaa, na mzee wangu Mr. Koba mwalimu wangu alikuwa ananifundisha gitaa ama mziki kwa ujumla, kwanza kwenye kuimba mpaka upigaji. Kwa hiyo mimi sio mtaalamu sana kusema nimepiga na bendi kwa muda mrefu au nimepiga na mabendi, hapana. Ni gitaa tu nimejifunza, nimefundishwa, nikafundishwa pia kuimba nyimbo, nikafundishwa pia kupiga baadhi ya nyimbo hivyo.
Okay. Hamisi, bwana, kitu kimoja kidogo siri yetu hii hapa. Hivi toka utoke BSS mpaka sasa hivi wale wadau BSS inaendelea, haijatulia. Wale kina madam kina mwenzetu yule pale mbunge aliyekosa kura ambazo hajakamilika kule kwao, mheshimiwa pale una mawasiliano nao?
Mwenzetu yupo. Wao unajua BSS ishapita, na nafikiri kitu kishapita ndo kishapita, na sidhani kama itakuwa sahihi zaidi kuelezea wao.
Wale ni wadau wa mziki na sasa hivi wanafanya mziki, nafikiri kwamba kuna nguvu ambayo kidogo wa kupush kwa sababu ulitoka kwenye ukoo ule pale.
Ule sisi ni ukoo mmoja, yani ule ukoo ukiangalia kina Kayumba, kina Jumanne Idi, kina Meshaki na nani, watu wengi sana, ule ni ukoo mmoja. Lakini unapokuwa basi unapaswa kujitegemea, na kama unajitegemea unapunguza majukumu kwa mzazi.
Kwa hiyo hamna taka support kidogo bwana, na kutupia kitu changu hipi hapa nimetoa bwana EP yangu hii hapa kama Hamisi sasa hivi ulipotoa Top Banana.
Mimi nadhani siwezi kusema Instagram zao na mitandao ya kijamii unaiona, kama umeposti wanasupport, kama hawajaposti basi ndio wajue kwamba hawasupport.
Wacha wewe.
Iko hivyo, iko hivyo.
Kwa hiyo hata marafiki zetu ambao wasanii ambao wamepita pale washindi wa miaka ya nyuma nini, unakuwa na connection nao?
Hapana, mimi sina connection nao kabisa.
Uko mmoja
Mimi ni mkweli, mimi sina connection nao. Mimi sina connection nao kabisa.
ni wewe hutaki ama wao hawataki?
Kila mtu sana mambo yake. Cheka na anayekuchekea mjomba. Mtu akuchekee basi cheke naye na anayekuchekea.
Cheka. Cheka na naye kuchekea. Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo tuseme kwamba hapa watu bwana hawapendani, kikubwa dua.
Cheka na anayekuchekea.
Kikubwa dua, kila hatua dua. Unajua napenda kusema kitu kwamba sisi ni ukoo mmoja lakini tumezaliwa tofauti. Tumezaliwa tofauti, kwa hiyo kila mtu anafanya mambo yake, kila mtu matumbo tofauti.
Mama mmoja baba mmoja, tumbo tofauti.
Baba mmoja mama mmoja, si umeelewa? Matumbo tofauti. Kila mtu afanye ya kwake.
Ya kwake yanavyomwendea.
Iko hivyo. Yanamuendea. Tukikutana tunasalimiana, hatuna ugomvi na tuko sawa, lakini kila mtu afanye ya kwake.
Hamisi, umekuja upya sasa hivi, umeachia, nimeona pale Top Banana. Hebu ielezee kidogo Top Banana. Pale umetupa kitu gani na umetupa mambo gani mapya ambayo hatujawahi kuyaona?
Top Banana kwanza nipende kusema Top Banana ni EP yangu mpya inaitwa Top Banana hivyo hivyo, na ina nyimbo 4. Nyimbo ya kwanza Shine, kuna Tulale, Utanichoka na Homa. Cha kwanza napenda kusema kwamba nashukuru EP yangu imekuwa inapata nafasi, kama leo pia napata nafasi kuizungumzia ndani ya Sheko TV. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwangu, lakini tofauti na hivyo EP yangu sasa hivi inapatikana kwenye platform zote. Kikubwa tu kwamba watu waendelee kunisupport na ninashukuru bado watu wanaendelea kunisupport siku baada ya siku.
Okay. Kuna msanii yote mkubwa ambaye umemshirikisha kwenye EP zako zile?
Hapana, EP yangu sijamshirikisha mtu, na tangu kufuatilia mziki wangu sijawahi kumshirikisha mtu kwa sababu napenda watu waamini kwamba Hamisi ana uwezo kiasi gani. Unajua unaweza kufanya kitu na mtu wakasema kwamba anabebwa au alibebwa kwa sababu gani au alibebwa na mtu fulani. Lakini napenda mashabiki zangu au watu wangu kwanza waamini kwamba mimi mwenyewe pia nina uwezo. Tofauti na hivyo wasanii wa wenzetu ambao wametutangulia, unajua sasa hivi mziki ni biashara, hamna mtu ambaye atakubali kitu ukizingatia sisi hatuna kitu.
Ni kweli. Wewe hujamshirikisha hata mtu mmoja, umegonga zote wewe mwenyewe, umemaliza kazi.
Nimemaliza kazi mimi mwenyewe. Lakini tutarajie kwa sababu kufanya kazi na wasanii ambao wametutangulia au wakubwa kwetu ama kwangu inaniongezea kitu, kwa sababu inaniongezea kujifunza experience katika muziki au kujifunza vitu tofauti tofauti.
Tukisema kwamba Hamisi ana ubinafsi na wasanii wengine ama hana connection na watu wengine, tunaweza tukaeleweka kweli?
Yaani sina connection kiaje?
Sababu hujamchukua hata msanii mmoja kumshirikisha, na maana hauwakubali ama hawakukubali.
Hapana, sio kwamba siwakubali. Mimi kwanza ni shabiki wa kila msanii mzuri anafanya kazi nzuri na wote kwa ujumla. Lakini nilisema mara kwanza, sasa hivi muziki ushakuwa ni biashara kiasi kwamba hakuna mtu ambaye atakubali tu bure bure hivi hivi.
Okay.
Kwa hiyo lazima kuwe na mazungumzo, lazima kuwe na makubaliano ambayo ni sahihi. Lakini nikahisi kwamba sawa, mimi Hamisi sasa hivi sina kitu ya kumshirikisha msanii fulani au wasanii fulani. Sasa kama sina kitu, je, nisimame nisifanye kazi? Au kama sina kitu basi nisifanye EP? Hapana. Napaswa kufanya ili pia hata mashabiki zangu pia waamini kwamba Hamisi ana uwezo kiasi fulani. Lakini pia hata wasanii ambao labda msanii mkubwa, inawezekana kuna msanii ambaye ananipenda, anawishi siku moja kufanya kazi na mimi, anaweza kusema ah, mdogo wangu nimeona kazi yako mzuri bwana, tufanye hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo niseme kwamba kwa mashabiki zangu, leo naongea kupitia Sheko TV kwamba kila kitu kinawezekana na kila kitu kina wakati wake. Kikubwa tu ni kwamba kuombeana Mungu, kila kitu nitafanya kazi tofauti tofauti. Hivyo.
Bwana ndugu yetu pale kati namuona mambo kidogo changamoto kidogo ndugu yetu pale kutoka nyumbani kule.
Ndugu yetu yupi? Yupi?
King mwenyewe tembo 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 achoshwi na mkonga wake. Mambo yake kidogo vipi?
Yupi?
Ndugu yetu tembo mwenyewe, tembo tembo mwenyewe pale.
Mbona unanifunga funga yupi?
Mbona ndugu yetu ujue uko na karibu naye ujue.
Mimi ni mtu ambaye namkubali sana.
Tembo.
Ukizungumzia Harmonize, ni mtu ambaye namkubali sana, pia ni mtu ambaye nasikiza sana kazi zake au najifunza sana kupitia yeye, kwa sababu yeye ni mtu ambaye amenitangulia mimi, kwa hiyo ni lazima mimi nijifunze kutoka kwake, na huenda hata yeye pia kuna watu ambao alijifunza kutoka kwao.
Harmonize.
Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali binafsi na najifunza pia kupitia kwake yeye.
Mambo yake yanaenda vizuri, naona amemleta msanii wa kike pale.
Kabisa kabisa.
Unamzungumziaje pale? Angela, unamzungumziaje Angela? Naona kama bado hivi au?
Mimi nianze kusema kwamba unajua mimi sio mzungumzaji wa Konde Gang, kwa hiyo mimi sio msemaji.
Kwa mfano tu sasa.
Sasa kwa mfano sasa unajua ni kila mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa kipaji ndani yake, basi jua kwamba ana kitu fulani ndani yake. Lakini pia tukiwazungumzia hao, sijui kwa jina nani umesema hapa, yeye na watu wake na vitu vyake vyote anafanya kazi nzuri, ndio maana hata Watanzania wamempokea na hata wasiokuwa Watanzania ama watu wake wa karibu wamempokea na wanafanya kazi kila siku. Mimi napenda kuwatakia heri vijana wenzangu kwa yule kila alionitangulia au nilimtangulia, kwa sababu sisi sote tupo kwenye njia moja. Kwa hiyo usishangae kesho mimi yeye kwangu kaja kwa msaada kwangu mimi.
Okay.
Kwa hiyo nawatakia sana heri.
Kwa hiyo ngoja kwanza hapa tukibaki hapa, yule si ndugu yako kutoka sehemu moja? Kwani kuna ubaya wowote kufika pale nyumbani, bwana bro, hiki na hiki na hiki, akiendi hivi, akiendi hivi bwana, hebu kidogo ni bebe kidogo.
Unajua kila kitu kinawezekana na kila kitu Kina wakati wake. Lakini sio rahisi hivyo watu wanavyochukulia kwamba watu wengi Hamisi mbona hujawepo Konde Gang, mbona hujasainiwa wapi, mbona hujasainiwa wapi? Hamna, yani mambo hayako hivyo watu wanavyofikiria. Mambo yana process zake, kila kitu kina mpango wake. Mimi ninaamini kwamba wanaofanya kazi nzuri ndio wanaofanikiwa.
Okay. Hivi Hamisi, na wewe itakuja kufikia wakati unawatunishia watu kifua kwamba bwana hata simu sipokei, msanii akija huyu bwana simuelewi mpaka andike barua ya maombi.
Mimi sijawahi kuanza kutokupokea simu ya mtu yeyote. Sijawahi. Yaani ukinipigia simu au ukinitumia message hata saa 8 ya usiku, lazima nitakujibu kwa sababu mimi muda mwingi sana kwa niko macho.
Watu wanasema Hamisi ananata sana.
Hapana. Yaani mtu anasema mimi nanata, labda yeye ndo ananata. Unajua mtu unaweza kumzungumzia kwamba ananata au mtu ukasema kwamba labda mtu fulani kwa kitu fulani kwa sababu na wewe umeaminishwa na mtu mwingine, umeambiwa. Lakini pia huenda pia ulivyo ipresent kwake haukuwa sahihi, ndio maana ikawa hivyo. Kwa hiyo anaosema mimi nanata na yeye anate.
Basi sawa, tunawaambiaje sasa washabiki? Hebu wape waaminishe sasa, kwa sababu Hamisi sasa hivi amekuja upya. Hamisi sasa hivi amezaliwa upya na ana ngoma mpya, ana video mpya. Unawaambiaje mashabiki wa Sheko TV wanaotutazama sasa hivi hapa?
Bwana, cha kwanza mimi napenda kusema kwamba nimekuwa ni mtu ambaye napenda sana kuwashukuru watu ambao wananiangalia sasa hivi kupitia Sheko TV, na nahisi hii sio mara yangu ya kwanza. Lakini pia kitu kingine, Hamisi BSS amekuja na EP yake mpya ya Top Banana ambayo imetoka Ijumaa wiki iliyopita. Lakini tofauti na hivyo, watu wanaweza wakaendelea kunisupport kwa ushauri, kwa vitu tofauti tofauti tofauti, kwa sababu mpaka sasa hivi tupo tunapambana wenyewe, tunahangaika na ndugu zangu ambao wananisupport, lakini nahitaji sana support yao kwa sababu naamini mimi Hamisi bila watu au bila sasa hivi ananiangalia siwezi kuwa Hamisi, sio unaelewa. Kwa hiyo tu cha kusema kwamba nawapenda sana na wategemea kazi nzuri kutoka kwangu na vitu vizuri zaidi na zaidi mwaka huu.
Wakupate wapi sasa Hamisi sasa hivi? Maana wengine washasahau sahau.
Kabisa. Watu wanaweza kunifollow Instagram kama Hamis_official01, wanaweza wakasubscribe YouTube channel yangu ya Hamis BSS. Kwenye mitandao mingine yote ya kijamii natumia Hamis BSS. Kasoro Instagram tu Hamis_official01.
Okay. Bwana Hamisi, tunajikumbusha kidogo way back kule kwenye Bongo Star Search 2019. Kale kakionjo ketu watu walikuwa wanakufuatilia sana kale. Hebu twende hapo kati.
Napenda nipate lao nafasi, nipate kusema nawe kidogo, ah mama, moyoni naumia, ae, hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe wewe, huenda kumbe roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo we mama, rohoni naumia, ae.
Bana si mchezo. Hii inapatikana kwenye EP pia.
Hapana, hii sijaifanya kwa sababu sio nyimbo yangu, ni labda tu ningefanya cover, sio nyimbo yangu.
Ungeonaje kama ungeenda kuongea na wahusika afu kaifanya? Mbona kama inakubeba fresh, ni nzuri.
Wahusika wengi wamekufa wa nyimbo hii.
Si unaenda kwenye nani zao bwana zile.
Yaani nini zao washakufa wahusika.
Yaani kuna vitu ambavyo vinasimamiwa, ujue hizi nyimbo zinakuwa zina
Kabisa, lakini mimi sijafahamu kwa sababu ukifuatilia nyimbo za zamani hizi zote. Mimi najua kidogo muziki wa zamani. Mimi nafuatilia sana. Hii nyimbo iliimbwa na Kilwa Jazz Band. Kilwa Jazz Band. Sasa
hamna wasimamizi wa Kilo Jasmine mpaka sasa hivi.
sidhani hata Kilwa Jazz Band yenyewe kama hii.
Basi igonge wewe kama wewe.
So ya kwangu labda nifanye cover.
Haina madhara.
Ndio maana ukiangalia nyimbo za zamani za kina Mbaraka Mwinshehe, za kina Marijani Rajabu zipo kwenye account tofauti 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 tofauti. Yaani kama hakuna hizo vitu kama hivyo, kwa sababu wenyewe pia wamekufa, wameacha nyimbo zao, lakini nahisi tu kama serikali au watu wahusika, labda ndugu zao au watu wao karibu wanahusika vitu kama watazisimamia ni kitu kizuri, kwa sababu vizazi na vizazi ni nyimbo nzuri.
Kwa sababu kipindi kile kulikuwa hakuna vitu kama hivi. Ni nyimbo nzuri.
Hii nyimbo ni ambayo ya mwaka 71, mwaka 71 hii la unafasi ambayo mimi sijazaliwa nimeikuta.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nadhani kama wale wahusika, watu ambao wanahusika na mambo haya vitu usimamizi wasimamie vizuri, waziweke sehemu nzuri ambazo vizazi na vizazi na vizazi na vizazi watazikuta. Hii ndio nyimbo ambayo mimi nitambulisha. Watu wengi siwezi kwenda sehemu yoyote mtu kumjua Hamisi BSS mpaka niseme napenda nipate lao nafasi nipate kusema nawe kidogo. Hamisi huyu jamani, huyu ndo Hamisi.
Huyu ni Hamisi
Yani nyimbo imekuwa kama ya kwangu. Sasa nafikiri kwamba watu kabisa na wahusika hizi nyimbo au vitu kama hivi vya kale au wazee wetu waliofanya, kwa sababu mimi pia najifunza kupitia wao, vihifadhiwe vizuri na wahusika, basi inaweza siku moja ikawafunza vijana wengine zaidi na zaidi.
Ni wakati wa kuifanyia cover sasa nafikiri.
Mwakani tena mwaka kesho kutwa akaja Hamisi mwingine.
Okay. Mimi pia natamani niweze kuona Cover ya Walao Nipate Nafasi, siku moja nitakuwa nimeenjoy na video yake pia.
Na video yake pia.
Na ni kwenye video lazima itakuwepo.
Lazima uwepo mzee wangu. Lazima uwepo.
Bwana poa, Papa Ramsi hapa AK mwana wa Tanga, nilikuwa na Hamis BSS mshindi wa Bongo Star Search mwaka 2019. Bwana alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaangaliwa sana na wanafuatiliwa sana. Au vipi? Bwana ulikuwa unaangalia Kiguna Njia na Papa Ramsi AK mwana wa Tanga na Hamis BSS. Bwana usikose tena. Hapo chini kuna neno subscribe riguse, lakini pia tunapatikana kwenye social media, Instagram pale andika Sheko TV Online, lakini pia Facebook Sheko TV Online. Pia binafsi nifuate pale Instagram, follow Papa Ramsi AK mwana wa Tanga, tutakuwa tuko pamoja sana. Au vipi? Hadi wakati mwingine tunafunga hiyo. Pa, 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 pa.